Hafla hiyo iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Makamu wa Rais Daktari Mohamed Gharib Bilali, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, makatibu wakuu na baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu jamaa na marafiki na viongozi wengine wa vyama mbalimbali. Wakizungumza na ITV baadhi ya mawaziri ambapo kwa mara ya kwanza wameteuliwa kushika nafasi za juu za uongozi akiwemo Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Daktari Titus Kamani ameahidi kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto za migogoro ya ardhi kwa upande wa rasilimali za mifugo pamoja na uhaba wa miundombinu, huku Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Asha Rose Migiro licha ya kumpongeza Rais kwa kufanya uteuzi amewataka wananchi kuchambua na kutoa mapendekezo yatakayozingatia maslahi ya taifa katika mchakato wa katiba.
Hilo ni tatizo la kwanza, lakini vile vile nafahamu, kwa hiyo kwa maana ya matumizi ya ardhi, migogoro ya ardhi kwa rasilimali ya mifugo ni tatizo la kwanza. Lakini changamoto zingine ni pamoja na uhaba wa miundombinu kwa ajili ya kuendeleza mifugo, uhaba wa malisho kwa ajili ya njia za kupitisha na kusafirisha mifugo, masoko ya mifugo, uongezaji thamani wa mazao ya mifugo. Yote hayo ni mambo ambayo yanahitaji kuangaliwa.
Nataka kuambia Watanzania kwamba mchakato ambao unaendelea hivi sasa ni muhimu sana kwa ajili ya taifa letu, ni muhimu kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tufuatilie kwa karibu. Rasimu ya pili imetoka. Tunatarajia wale watakaopata bahati ya kuwa katika Bunge la Katiba watausoma kwa makini, na katika kuchambua na kutoa mapendekezo yao watazingatia maslahi ya taifa.
Kwa upande wao, baadhi ya manaibu waziri akiwemo naibu waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Mheshimiwa Godfrey Zambi amesema moja ya tatizo analoanza nalo ni tatizo la kuchelewa kwa mbolea vijijini pamoja na matumizi ya mbolea ya minjingu hususa katika kilimo cha mahindi, huku naibu waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Jenista Mhagama akiahidi kumshauri waziri mwenye dhamana ya elimu na mafunzo ya ufundi ili kuhakikisha changamoto zinazoikabili sekta ya elimu nchini zinatatuliwa.
Sawa. Kwa kwanza swala la kuchelewa kwa mbolea, mimi nadhani swala la kimfumo. Na mimi kwa sababu na hakika nitamshauri waziri sana. Hili ni jambo la kulianza mapema. Na hivi tunavyoanza kazi hivi ni swala la kwanza kuanza kulizungumza ni utaratibu wa mbolea kwa mfano msimu unaokuja. Na mimi nafikiri tatizo labda tunaanza kuzungumza mbolea kwa wakulima mwezi wa saba. Mwezi wa saba wananchi wengine wanaanza kuandaa mashamba. Ukianza kuzungumza wakati ule na process yote ije ikamilike, vyovyote vile umefika mwezi wa 11, 12. Kwa hivyo vyovyote vitachelewa.
Swala la elimu katika nchi yetu ya Tanzania si swala la waziri ama naibu waziri. Swala la elimu ni swala la Watanzania. Sasa hatuna budi kufanya kazi kubwa na ya kutosha, kushirikiana na wadau wote wa sekta na wa namna mbalimbali, kuhakikisha kwamba yale yote yanayotakiwa kufanyika kwa sasa ili kuhakikisha tunaboresha elimu ya Watanzania yanafanyika.